Kwingineko ni kwamba wenyeji wa Naivasha wameanza kufaidika kutokana na mashindano hayo ya Safari Rally yanatarajiwa kuanzia kesho mwendo wa saa 7 hivi, huku biashara zikiongezeka mjini humo. Hoteli za mji huo zimepata idadi kubwa ya wateja, huku watalii wa ndani kwa ndani na watalii wa kimataifa wakimiminika kwa raundi ya 6 ya WRC Safari Rally. Aidha, huduma za usafiri pia zimeimarika kutokana na idadi kubwa ya watu wanaosafiri kwenda Naivasha kwa mashindano hayo ya siku 3 kuanzia kesho, ambayo yatakujia mubashara hapa ndani ya NTV.
Kwa wakati huu booking, kusema kweli, 2 weeks ambazo zimepita tulikuwa tumejaza hoteli kabisa. Kuna wale wa WRC, kuna wale international community, wote walikuwa wamebook. Wenzetu walipokuja kufanya zile booking ni kama walichelewa kidogo, manake kalenda ilipotoka ya Safari Rally, wale international community walichukua ile opportunity, wamebook hoteli nyingi zetu, haswa hata Naivasha, wacha Highlands peke yake, most of the hotels zimebukiwa na WRC na zile kidogo zimebakia zilikuwa tayari zimebukiwa na wageni pale awali.
Nataka kusema kwa uhakika, kwa wakati huu tunaona kazi ni nzuri. Kutoka jana vile tunavyoendelea, tunaona kazi ni nzuri kwa sababu ya Safari Rally. Wakati huo mwingine tulikuwa na changamoto kwa sababu ya COVID, so wakati huo hatukupata kazi nzuri, lakini wakati huu kwa sababu hatuna ile ugonjwa sana, ni vile inasemekana inaongezeka, lakini bado hatuna ugonjwa, so kazi tunaona ni nzuri. Watu kutoka nje wakija hapa Naivasha tunaona kabisa hakika kazi tuko nayo.
Kuna movement ya watu. Sasa si kama kitambo, saa hii tunabeba sana. Hata ukiona pale saa hii kuna watu hata magari tunakosa, lakini kwa muda kwa saa hii hakuna nini, bei ya mafuta ndio baya sana. Sasa tungeomba serikali iingilie.